Ili mtusaidie tupate muda wa kufupisha safari yetu ni ndefu ya karibu, yani safari ya kwenda Masasi ni sawasawa na safari ya kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, uongeze mpaka Tanga. Sio safari nyepesi, na tunakwenda kwa magari. Kwa hiyo ni vema tujitahidi tuondoke mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ambacho tunahitaji kwanza kukifanya, yale malengo yetu ni kwamba chama hiki ili kijipange, ili kiwe na nguvu ya kwenda mbele, lazima tuondoke kwenye utaratibu wa kufikiri eti kazi za chama zinafanywa siku katibu ana nafasi au siku mwenyekiti ana nafasi, ama siku kamati ya utendaji inakutana, siku wakiamua wakijisikia vizuri. Ili chama hiki kiweze kujiandaa kukamata dola, lazima watendaji wa chama hiki wa ngazi zote kuanzia taifa mpaka chini kadiri iwezekanavyo. Tukishindwa kwenda kwenye mitaa, basi angalau tuishie kwenye kata. Lazima watendaji wote wa chama hiki kuanzia ngazi ya taifa mpaka kwenye kata wafanye kazi ya siasa masaa 24 kila siku iendayo kwa Mungu. Hilo la kwanza. La pili, kama tunataka kukamata dola, lazima tutafute mbinu ya kutafuta nyenzo na fedha ili watendaji wote hao wa chama waweze kulipwa mishahara na wakae ofisini kama walimu wanavyotoka nyumbani kwao wakaenda shule, manesi wanatoka nyumbani wanakwenda hospitali, na viongozi wa Chadema watoke nyumbani kwao waende kwenye ofisi za chama wakajenge chama. Kama ni mkulima hana nafasi, basi achie nafasi, wale wenye nafasi wachukue. Tuna uwezo wa kukiandaa hiki chama. Tukifika wakati wa uchaguzi, kazi inakuwa ni kwetu kuamua tu nani awe mgombea wetu wa udiwani, kwa sababu kata imeshaandaliwa. Una hakika hapa tunashinda. Siasa za namba. Hatutaki tena kwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao tunakwenda kubahatisha tutashinda ama tushindi. Tunataka tukienda tuna uhakika na watu wetu tunawajua kwa majina na simu. Haya maandalizi, tusisubiri tume ya uchaguzi itutangazie lini tuanze kampeni. Kampeni yetu ianze leo. Mbeya ndio sura ya mkoa mzima wa Mbeya. Mbeya jiji ndio sura ya kanda nzima ya Nyasa. Tuanzie hapa. Na wengi wanasema fedha, mwenyekiti, tutapata wapi fedha? Sisi ili kuingoa CCM lazima tujifunze kujitegemea. Eti tunategemea tupate ruzuku ya serikali. Ruzuku ya serikali ndio imetulemaza mpaka leo, hatukujifunza kujitegemea. Lakini huyu bwana mwenda zake huyu, mateso aliyotupitisha, hasira aliyotujaza, leo ningeona MBOWE, sasa hivi ningekuwa niko Dodoma bungeni, napepea na kiti tu bunge la bajeti, napepea na kiti pale bunge la bajeti. Lakini sasa hivi kama ni Sugu tunaye humu humu, wote hawa, hii meza yote walikuwa wanagombea ubunge karibu wote, wote hawangekuwa Dodoma sasa hivi. Kwa hiyo kuna mambo Mungu ametupitisha kwa kupitia Magufuli ambayo yamekuwa funzo kwetu. Kwa hiyo tujagundua, kumbe sisi tunakwenda Dodoma, tunakusanya posho pale Dodoma, tunafurahia vile viti vyetu vile, lakini chama huko kipango vya kutosha. Kwa hiyo tumepewa hii miaka 4.5 nje ya bunge kwa makusudi kabisa Mwenyezi Mungu. Sema nawaondolea kikwazo kikubwa. Asante sana Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na kwamba nimewaondolea mtu huyu, wabunge wenu hawataingia Dodoma wakafanye kazi ya kukijenga chama. Viongozi wote wa chama wafanye kazi ya chama. Kaongeeni na wananchi watambue kwamba wana nguvu kubwa ya kukiendesha chama hiki ambao hawajaitambua. Ndio sababu tuko hapa. Sasa tumesema tunafanyaje kupata mapato ya kukiendesha hiki chama? Naumia sana, unakuja Mbeya, tunakuja na magari kama mlivyoona. Unakuta imeandikwa Chadema Digital mara FOC mara nane mara nane, sawa?
Mingine ni yetu binafsi, mingine ni ya chama. Lakini huwezi kukamata chama cha kuongoza nchi, magari yako makao makuu. Tunataka kanda iwe na magari ya kutosha kufanya kazi. Tunataka mikoa iwe na magari ya kutosha kufanya kazi ya siasa. Tunataka kata ziwe na pikipiki za kutosha kuwazungukia wanachama wetu. Tunataka chama chenye nyenzo, na ukweli ni kwamba hiyo nguvu tunayo. Ni hivi, watu wengi wanafikiri mitaji ya maendeleo ni fedha. Fedha ni muhimu, lakini fedha kama huna watu haina faida. Leo ukachukua hata shilingi bilioni 1 ukawapa vyakula vyama fulani fulani ukavipa hata bilioni, kajenge chama Mbeya, watajenga. Lakini iangalie Chadema leo, hiki chama kina wafuasi kwa mamilioni ambao wamekusanyana mmoja baada ya mmoja, tumeongezeka, tumeongezeka, wanakufa wanaongezeka, wanahama tunazidi kuongezeka, wananunua tunaongezeka. Ameshindwa kutuua mwenda zake, hakuna wa kutuua tena. Hata wakina mama kwenye ngoma wanasema shughuli ni nini? Shughuli ni nini? Watu tunao. Watu tunao. Yaani inawezekanaje chama ambacho Mungu amekitumia, amekijenga, kimekuwa na wafuasi nchi nzima? Ukija leo Mbeya mpo wa kutosha. Angekuja mtu mwingine yoyote hapa akaambia hii hapa ndio Mbeya, angeridhika kabisa. Ila kwa sababu mimi ni mtaalamu wa siasa, nimeangalia nikaona kuna kata zitamisi, tutapata wale pa kuwapiga jamaa zangu hapa. Lakini ukienda Mtwara wapo, huko barabarani tunapita kila mahali, wananchi wanatusimamisha kwa nguvu tusimame. Sio kwa sababu tuna fedha za kuwapa. Watu wana matumaini na chama hiki, watu wana kiu na chama hiki. Na nimewaambia viongozi kila siku, mkiona mahali Chadema imeshindwa kushamiri, tatizo sio wananchi, wala tatizo sio chama. Tatizo ni nani? Tatizo ni nani? Basi. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama wanachama na viongozi wetu tusaidiane kwenye wajibu huu, ili tuandae jeshi kubwa la mamilioni ya Watanzania ambalo linaweza likatupa serikali. Kwa nini tunafikiria ubunge wa Sugu? Hatufikirii miongoni mwenu kuna watu watakuwa ma-DC, miongoni mwenu kuna watu watakuwa wakurugenzi wa wilaya, kuna watu watakuwa mamea, kuna wakuu wa mikoa hapa, kuna wakurugenzi wa mashirika mbalimbali. Kuna fursa nyingi mkikamata serikali. Mwenda zake tangu amechaguliwa mpaka tangu ameiba uchaguzi mpaka ameondoka zake, anateua watu kila siku. Tuna nafasi tukitambua nguvu ya watu. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na yote hayo, Mungu ametupa neema kwamba maisha ya binadamu yanabadilishwa na teknolojia. Wazee wangu kuna mambo wanaweza wasiyaelewe kwa umri wao, lakini kuna mambo mengine mazuri makubwa waliyafanya wakati wao.